Giving was initiated by God. God is the author. God has the template of giving. Yeye ndiye alianzisha na akatufunza, akatupatia template how we should go about it. Sawa? He gave, tulisema he gave his son Jesus. Alipatiana Yesu, the only, hallelujah, the only begotten Son of God. John 3:16, our very common ama famous scripture. Hiyo ndio tunafundisha watu tukiingia Sunday school na mwalimu. Amen, mwalimu. John 3:16, God gave his only begotten son and thus akatufundisha and gave us a template that we should give. As Christians, kama Wakristo, it is not about how much or waiting for somebody akuja ku encourage how to give. Mpaka mtu akuja hubiri hapa vitu refu, elder akuje, Elder Samuel akuja tuambie mambo mingi ndio tutoe. No, as Christians, because we have the likeness of God. Hallelujah. We have the character of God in us. Amen. We were made in the image of God. Hallelujah. Sisi ni mfano ya Mungu. Image means the character, the essence, what makes God God iko ndani yetu. Amen. And hiyo kama iko ndani yetu, then giving is supposed to be natural. Ni kitu ina flow kutoka kwetu. Amen. Hatufai hata kuulizwa ni wewe toa. No, we are supposed kuuliza nitoe wapi? Hallelujah. Hallelujah. Nitoe wapi? Si ati toa, no. Hapana. Hallelujah. Mpaka tukuje tu preach sermon nyingine refu. But us, kwa sababu tunamjua Mungu na tunamjua vizuri, Kutoa iko ndani yetu. Giving is part of us because we have the godly nature, the godly character, the essence, the thing that makes God God iko ndani yetu. It makes giving flow out of us. When the Bible inaongea about becoming like God, inamaanisha tabia za Mungu hata pale kazini. Hallelujah. Pale darasani, anywhere, the character of God zina flow. Hallelujah. Nikisema hivyo nasikia vizuri. Amen. Character za Mungu zina flow mpaka mtu anakuuliza, unakuwaga umeokoka? Si wewe unaenda kutangaza nimeokoka. No, the character of God inatoka ndani yako sana mpaka mtu akikuangalia anaona, ai, huyu Huyu yuko tofauti na sisi, huyu si kama sisi. Hallelujah. And by the way, sisi hatufanani na wao. Wacha nikujaze, hatufanani na wao. Biblia inasema we are a peculiar people, a royal priesthood, a family or a society of kings and priests. Tunajua hivyo kweli kwamba sisi ni wafalme, sisi ni jamii tofauti na wao, sisi hatufanani na wao. Amen. Lakini usiende kuambia hatufanani na wao. Hallelujah. Ukiwaambia hatufanani na wao, eh? But hapa kwa kanisa tunajua na tunaambiana kwamba sisi si kama wao. Sisi tumetolewa kutoka kwa ile giza mzito into his wonderful light. Hallelujah. Tuko kwa mwanga wa Yesu. Eh? Na akatufanya tofauti. Hatuwezi kuwa wafalme na manabii, makuhani na sisi tunafanana na wao, si ndio? Amen. So tabia za Mungu ziko ndani yetu na zina flow ndani yetu bila kuwa restricted. Amen. Another thing ni we learned about giving. Giving and tukajiuliza imetoka wapi. We realized that giving was God na Mungu ndiye alitufundisha hiyo. And then there is a word to learn about tithe. The word tithe.
Tithe is an Hebrew word. Hebrew is a language that our Lord spoke. Tunasikia Yesu alikuwa anaongea, mfalme wetu alikuwa anaongea kabila several, alikuwa anaongea Kiamharic, pia ni Kiethiopia, alikuwa anaongea Kihebrew ambao ndio kabila ya Musa, alikuwa anaongea Latin na alikuwa anaongea Kibabiloni. Yes, because when alikuwa anaongea na Pilate, alikuwa anaongea Kirumi, yes. Sawa? Sasa alikuwa anaongea na Pilate ni Kirumi alikuwa anaongea. So hiyo the word tithe inatoka kwa hiyo kitu. I mean ni Kihebrew na inamaanisha kuweka kando, setting aside. Hallelujah. Kuweka kando, setting aside a tenth of everything. Everything. Hallelujah. May it be produce za nini? Za shamba, ng'ombe, wanyama. Hallelujah. Saa hii tunasema ni kuweka kando pesa kiasi, mshahara. Hallelujah. Ama kuweka kando hata wakati yako, your time. Masaa mingi unaweka time kidogo kando ya kuabudu Mungu. Amen. That is what we call tithe. Tithe is holy. And anytime tunasema kitu ni holy, inamaanisha it is set apart. It is consecrated for the works of God. Ni kitu imetakaswa, inafanya kazi, inafanya Mungu kazi. Hallelujah. Amen. Tulisema tithe ni hivyo. Hallelujah. Nimwambia leo tutafanya kama kurudia rudia. Ndio nini? Hallelujah. Tithe is sacred, it is set apart for holy use. Amen. The same word tithe inamaanisha if it is set apart, that means tithe is holy. And holy in other words inamaanisha kadosh, set apart. Hallelujah. And if tithe is holy, then it is supposed to be used for sacred use only. Vitu mambo takatifu. Tithe also ilikuwa inapelekewa watu wanaitwa Levites. Levites is a tribe in Israel ambayo pia ilikuwa tribe imewekwa kando na Mungu. Hallelujah. Tribe Mungu alimwambia hawakukuwa na shamba, hawakugawiwa. Sasa Israeli ilikuwa inagawiwa shamba, wao hawakugawiwa shamba. Waliambiwa, Mungu aliwaambia mimi ndio urithi yenu. Amen. Na tithe tulikuwa tunawapelekea wao, walikuwa wanapelekewa wao ili iwasaidie. Hallelujah. Since wao hawakuwa na shamba, hiyo ndio ilikuwa yao ya matumizi. Sawa? Hawakukuwa pia wamekubaliwa kufanya biashara yoyote. They were wholly given to the work. Hallelujah. To the works of God. That is the tribe of Levites. Amen. That's where Aaron alitoka. The tribe of Levites. Amen. We also tuliongea about the benefits of tithing. Tuliongea about the benefits of high tithing, the history of tithing. Tukasema, by the way, there is this thing, ni vizuri tuongee because we are just talking randomly. Tithing, it was in a specific place. I mean, tithing, kuna watu wanasema kwamba ilikuwa wakati ya nini? Wakati ya hii inaitwaje? Wanasema tithing ni sheria. Sasa hawafai kuendelea nayo. But we prove them wrong because tithing was before the law. Law inakuja kwa Leviticus or kwa Exodus.
But tithing inakuja wakati ile Moses, I mean Abraham alipatia Melchizedek. Melchizedek, there is a time Abraham ametoka vita and ametoka kupigania Lot. Hiyo wakati hiyo Lot nephew wake alikuwa amechukuliwa na kabila na majeshi fulani, akaenda kumkomboa na kwenda kumkomboa akashindao hiyo jeshi yote na akachukua hizo vitu. Then kukamtokezea mtu anaitwa Melchizedek, akampatia tithe. He was a Jesus. Ukikuja kusoma kabisa utakuja kurealize Melchizedek alikuwa Jesus. Sawa? Akampatia hiyo tithe na akampatia offering. Sawa? Hallelujah, tuko pamoja? Ama nimeenda ndani sana? Hallelujah. Wacha tukuje sasa kawaida. Hallelujah. Thank you Jesus. Leo ni points nitakuwa naguzilia tu, alafu tuna discuss kidogo. Point ya kwanza ni God needs nothing from us but our hearts. Hakuna kitu kubwa tunaweza patia Mungu. Hallelujah. Hakuna kitu kubwa tunaweza patia Mungu. Biblia inasema the heavens, I think nini? Psalms 24:1. Psalms 24:1. Inasema the earth and the fullness, kila kitu. The earth and the fullness belongs to God. Na you can read it. Pastor, unaweza soma?
Yeah.
Jesus. The earth is the Lord's and everything in it. Hallelujah. The earth is the Lord's and everything in it. The whole world and all who live in it. Sisi wote ni mali ya Mungu na kila kitu ni ya Mungu. Hallelujah. There is nothing big unaweza kapatia Mungu. Unaona? But the main thing, the major thing ya kuoffer Mungu, it is offering yourself. Offering yourself. Wewe mwenyewe jipatiane. Jipatiane kama sadaka. Wewe ndio ile sadaka kubwa kabisa. Hii iko kwa Romans 12:1. Hallelujah. Romans 12:1. Inasema offer yourself as a living sacrifice, holy, acceptable unto the Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Offer yourself. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies. Offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Jipatiane wewe mwenyewe. Amen. Jipatiane wewe kwa Mungu. Hiyo ndio kitu kubwa kabisa utapatia Mungu. God is so much interested in your souls. Amen. Biblia inasema mahali anasema Mungu hataki mtu yoyote aangamie, bali angetaka kila mtu atubu akuje kwake, si ndio? So hata ile shughuli kubwa sisi kama Wakristo tunafaa kufanya ni kujaribu kuwasikiza majirani zetu, wale watu karibu na sisi, kujeni kwa Mungu, kujeni kwa Mungu, because that is what Mungu anataka. Amen. And after you have offered yourself, then you can offer these other things. Huwezi kuoffer hata sacrifice if you have not offered yourself. First offer yourself. Amen. Offer yourself. Another scripture ni, the second thing is offering is a way to honor God and pay him tribute. When you give offering, this is just, I think this is to highlight the points.
I'm highlighting the points. This is the second point. Offerings are a way to honor God and pay him tribute. Proverbs 3:9. Honor the Lord with your property. It is a way ya kuona Mungu when you give offerings. Amen. Hallelujah. Number 3, offering is based on what you do have and not based on what you do not have. The other time niliwaambia, and I read Deuteronomy 16:17, kwamba Mungu anakuambia utoe ile kitu uko nayo. What you have, not what you don't have. God is asking you to offer, give offering, give sacrifice, but based on what you have. Sio ile kitu hauna. Sio ile kitu hauna. Sawa? Each of you must bring a gift in proportion to the way the Lord has blessed you. To the way the Lord your God has blessed you. To the way the Lord your God has blessed you. Vile Mungu amekubariki. I mean, the other time niliwaambia, you don't have kutoa offering pesa umeweka kando ya watoto wako ya school fees ama ya kulipa nyumba, eh? Ati unatoa sacrifice. No. Hapana, usi sacrifice ile yao. Sawa? Toa ile yako. Sawa? The way the na usi struggle kuleta ile kitu hauna. We know there are sacrifices. You can sacrifice yourself. Maybe your meals. Pale unafanya kazi unasema mimi sitakuwa nakula lunch for the next 1 week. Hii pesa is a sacrifice to the Lord. Sawa? That is wewe mwenyewe. Haujaumiza wale wako kando yako, watoto wako, umeleta pesa yao ile wanafaa kula lunch, unasema una sacrifice. No. Sio hivyo. Wewe toa ile vile Mungu amekubariki. Amen. And because Mungu anajua. Do you remember the story ile ya kwa Luke? The story of the widow. The story of the widow. Alitoa shilingi mbili, I don't know. Alisemekana 2 mites. 2 mites, I think it was a very small thing. 2 mites. Na Yesu akasema huyu ametoa mingi. You know hata hiyo wakati kuna wale walikuwa wametoa million or walikuwa wametoa bag ya gold. Hata ni kama madharau. But since Mungu anaangalia roho na anaangalia proportion, amekupatia aje? Mungu amekubariki na million and then wewe unakuja na 10,000. Tutaona ni pesa mingi sisi. I told you that. Tutaona ni pesa mingi kabisa. Unasikia? Tutaona ni pesa mingi kabisa, ni kweli? 10,000, maybe sisi wengine tumetoa 1,000 moja. Wewe umetoa 50,000. Haujatoa according to vile Mungu amenini. Because Biblia inasemanga, as Jesus looked up, he saw the rich putting their gifts. Hallelujah. Rabasayate mashiko. Imepotea ama imeenda wapi? The rich were putting their gifts, and there are many. When the rich give, they give a lot of money. Eh? Biblia inasemanga, let us paraphrase. Inasemanga they were giving pesa mingi out of their abundance, but it was not proportion to ile kitu walikuwa nayo. Haikuwa proportion. Why? When you have a million and then you are giving 10,000, it is much. Ni mingi, si ndio? Eh? But it is not proportionate. But when somebody akona 100 anatoa 50, then hata mbinguni na clap. The heaven claps. Wewe kweli wewe ni wetu. Unaona? Hallelujah. So Mungu anaangalia pia kiwango ile tunatoa. Ile kiwango tunatoa because ametubariki na yeye anajua vile ametubariki. Hallelujah.
Mungu anajua vile ametubariki. Yes, yuko ndani ya mfuko zetu. Yuko ndani ya akaunti yetu. Hallelujah. Yuko ndani ya mfuko. Anajua zile uko nazo. And when ukitoa, when you have 5,000 and you are giving 50 bob, he is very much aware. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. So we give proportionately. An offering, number 4, an offering is a reflection of your heart and your attitudes toward God. Reflections of the heart and your attitude towards God. Unachukulia Mungu aje? Eh? Washenga wanasemanga unamchukulia ndogo. Okay. Hallelujah. Eh? Unambeba aje Mungu? Unamuona kama ni nini? Niona Mungu anakataaga. Niliwaambia the other day, Mungu anakataaga sadaka. Mungu anakataaga. Isaiah 1, I think 13. Isaiah 1:13 inasemaga how away. Mistaki. Not hiyo si Isaiah 1:13. Lakini there is pia Isaiah 1 nini? Hiyo away with your offering is another scripture I can't remember, but there is also in 1:18 nasema pia hataki sacrifices zenu. Hataki. Yeah. Because hallelujah, Mungu anajua mfuko zetu. Mungu anatujua. It is a reflection of your heart. Roho yako iko aje? Roho yako inafanana vipi? Because Biblia inasema pale mahali rasilimali yako, where your treasure is, there also your heart is. Hiyo inakuwa nini? Hiyo ni Matthew 6:13. Matthew 6:21. Where your heart is, there also, where your treasure is, there also your heart is. Ni nini umepatia kipaumbele? Ni nini unahusudu? Ni nini unatambua sana? Eh? Hallelujah. What is it that preoccupies your time? What is it that you spend your money for? Hallelujah. Mtu hata hafai kujua nini na preoccupy akili yako, anafaa tu kukuangalia. And then anajua huyu what proof. Ni nini inakuwa imejaa kwa akili yake? Eh? Hallelujah. Amen. Haimaanishi tusivae suti mzuri, no. Tuvae. Haimaanishi tusidrive gari mzuri, to drive. But Mungu anajua what preoccupies your mind. Because what preoccupies your mind, there you will put all your treasures. Sawa? Ni self. If it is self, he can see. Because you will invest everything in yourself. Utainvest kila kitu na wewe. Hallelujah. Tunashika kweli?
Yes.
Tunaelewa?
Yeah.
Hallelujah. Ni class nzuri. This is a nice class. Let us not be preoccupied with ourselves. Because when we can also be gods. Tunaweza kuwa Mungu sisi wenyewe when we preoccupy with ourselves. Tumejijali sana. When we preoccupy with vitu, hizo vitu zinaweza kuwa Mungu. Because we are channeling all our efforts. Nguvu zetu zote. Resources zetu zote. We are channeling them huko. Because we have made those things our God. Sawa? Let God be our God. And let us channel our resources to Him. Sawa? When I was meditating about hii, I've heard preachers wakisema they emptied their account wakapatiana kwa Mungu. Hallelujah. That one is a challenge. Somebody emptying his account anaenda kwa pesa yote ile iko huko ndani. Unajua saa ingine Mungu anaweza kuambia kitu kingine mpaka, hey, Mungu ni kweli ile gari yako ile unapenda sana ile, eh? That is the same thing aliambia Abraham. Ule mtoto wako ule. This is Genesis 22. Genesis 22:1. Inasema your son, the one you love. You know, he could have said, give me Ishmael. Eh?
Ama nipatie one of your servants. Hallelujah. And I insist, your son, the one you love. Nipatie yeye. Sawa? So God anaweza kuitisha hivyo pia. Yes. Anaweza kwambia, bring me that car. Yeah, or that building ile umejenga pale juu. That's when unajua kweli haikuwagi rahisi kugive. Eh? It is by grace. We need God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mbona mmenyamaza sana? Au imekuwa mzito hiyo? Eh? Ni mzito sana. Ama mna digest bado kwa roho? You see, God anaweza kusema hivyo. Give me that son. Give me that Isaac. Sitawaitisha Isaac mimi leo. But God anaweza kuambia, give me Isaac. Isaac is that thing unapenda sana. Ile pesa ulifanya bidii ukaipata. Hallelujah. The 1 million yako ya kwanza. Sasa umeshika tu 1 million hivi. Anamwambia, give me that money. And kama unapenda Mungu, tutajua. Eh? Tutajua. Hallelujah. So, an offering inaweza kureflect your heart and your attitude towards God. We must not give grudgingly, but joyfully. When you are giving to God, let us give tumefurahia. Amen. And we sang a song, tukasema, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. And I will say, this is the day that the Lord, even when you are giving, hallelujah, when God tells you to give the Isaac, eh? Patiana kama unafurahi. Sawa? Si kama umekasirika Mungu wake. Eh? Because God will one day try you. You know Bible inakuwa inatufundisha vitu za ajabu ajabu sana. Nasikiaga vizuri sana nikisoma saa zingine. And God took Abraham akasema and akadecide kumtry. He tried Abraham kupitia kwa kupatiana, si ndio? Si ndio Bible inasema hivyo, Biblia inasema hivyo. Mungu akachukua Abraham akaenda kumjaribu kupitia kwa, akamwambia nipatie mtoto wako huyu unapenda sana. So as Christians, wacha niwaambie tu kweli. It will come hiyo wakati moja itafika tu hiyo. Hamtaepuka. God will come to, I hope maybe ishawafikia na mkaishinda. Ni kweli? Maybe ishafika na mkaishinda. Semeni amen.
Amen.
Hallelujah. Imewafikia na mkaishinda. You see, when God akikuitisha Isaac, you will utampatia tu joyfully, shika. Amen. Hallelujah. Lakini utampatiana at the end of the day utampatiana, sawa? Utampatiana. We don't give grudgingly. Offering are given in holy places with reverence. In holy places. In holy places. You see, God anaweza kuambia specific place where you should go and give. As pertaining to Abraham, alimwambia go to the mountains of Moriah, and there I will show you upon which mountain. Nitakuonesha juu ya mlima mgani. Na kweli kwenda pale, alienda to that specific mountain. Amen. So God ana direct the holy place where you are to give the offering. Sawa. Amen. And in reverence, that is in fear. Eh? In the word reverence. I mean, in honor, honorably, we give to God. So when you are giving honorably to God, you don't give him 10 shillings. When you are giving honorably to God, hautapatia mtoto wako shilingi moja. Amen. Assuming we are all good believers. Amen. That's why nasema hivi, watu wamekuja asubuhi mapema hivi kwa kanisa, they are very good Christians. That's why I'm comfortable kuongea vitu kama hizo. I know we love God.
Discussing the man of God, nika realize sometimes we go out of, maybe you want to bless some ministries. Hallelujah. Tunataka kubariki huduma zingine. Unajua tunabarikiwa na huduma zingine pia, si ndio? Hapa nilisema the place we should give. The place we should give. Hallelujah. The storehouse of the Lord. The storehouse of the Lord ni kwa sababu ni any ministry that is committed, any ministry, storehouse ya Mungu, where we should give. The holy place that we should give. It is a ministry that is committed to the salvation of the souls and transformation of lives or equipping the saints. Any ministry that is committed to the salvation of souls and transformation of lives or equipping saints. Hallelujah. Hiyo ndio storehouse ya Mungu, sawa? Ama pia inaweza kuwa an individual, mtu binafsi, who is committed to the same transformation of lives and equipping of the saints. Mtu tu ameamua, this is my business, transforming lives and equipping saints is a storehouse. But that is just a definition. Our storehouse ni hapa. When you have offerings, you can offer that place kwingine, sawa, kwa zile ministries za kubariki. But our storehouse ni hapa hapa, because we are the ones, this is the place tunapatiwa spiritual nourishment. Hapa ndo sisi tunakula chakula yetu, si ndio? Ya kiroho. And our bishop is the priest. Also the tithe iko supposed kwenda kwa priest. The priest is supposed to, I told you, a priest alitoka kwa kabila inajiita Levites. The Levites were not supposed to work. They had no land. Sawa? So the tithe ilikuwa inaletewa wao. Wao ndio walikuwa wanaletewa tithe. Because that was their sustenance, the tithe. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
So this is our primary place of worship. Hallelujah. And this is the place we bring our tithes, offering and sacrifices. Amen. Amen. When ukisikia ministry fulani imekubariki, you can also give there, but after you have nourished the home place. Sawa? After umehakikisha sisi tumeketi vizuri. Usituache kama sisi tuko na matambara, alafu uende ukabariki wengine. Ukabariki wengine huko mbali. No. Haitakuwa sawa. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Another thing ni time yetu imeisha na tumemaliza na ni mzuri. Offering should cost us something. Offering or sacrifice inatakana itu cost kitu. Isikuwe tu ni kitu rahisi. You can just pick 1,000 kutoka kwa mfuko wako upatiane, it's an offering. No. Taka kitu imetoka deep. Hallelujah. There's a scripture inasema kwa First Samuel. Second Samuel 24:24. Or let us start now. First Chronicles. First Chronicles. First Chronicles.
Asifiwe. First Chronicles pale Daudi anasema mimi sitapatiana kitu haijanigharimu kitu yoyote. Where this guy anaitwaje? Harun, I think Haruna anamwambia, anakuja kumwomba pahali ya kupatiana sacrifice. Anamwambia chukua, hata uchukue hizo yokes ziko hapo uchome nazo. Anamwambia hapana, niuzie hii kiwanja. Unasikia? Na uniuzie kila kitu, hata hizo yokes niuzie. Sawa? Kwa sababu anasema nini? Sitapatia Mungu kitu haijanicost kitu yote. Hallelujah. So anytime you are giving to God, make sure it costs you something. Eh? Make sure imetoka pahali deep. Hallelujah. And that's why niliintroduce mara ya kwanza tukisema, you see, it can be very small. Si lazima ikuwe million. But it can be your lunch ya wiki mzima. Mimi sitaikula. As simple as it. Inaweza kuwa ya breakfast yako. Maybe unakunywa kazini kwa hoteli. Hallelujah. Eh? Unasema mimi sitaikula. This is a sacrifice I'm giving to God. And then hiyo pesa, eh? Unaikusanya pamoja, unakuja nayo kanisani. It is a wonderful sacrifice. When we talk about sacrifice, somebody anafikiria about 10,000, 20,000. No. Eh? That's why we are learning about giving as the Lord has blessed you. Proportional giving. Giving per what God has given you according to the things zile Mungu amekupatia. Amen. That's why tunajifundisha vitu kama hizo. So don't, when you are talking, okay, if you can afford the millions, tutashukuru Mungu sana. Amen. Itapropel mambo yetu, tutafanya mambo haraka haraka. But if it is a small unaweza ku afford, then make sure you do something. God will lead you into such sacrifices. Zile ambazo zitakuvuta karibu na Mungu. By the way, sacrifice inatuleta karibu na Mungu. One of my points, sacrifice inatuleta karibu na Mungu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tusimame tuombe.